Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 17 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema danadana soko la Kariakoo na kilio cha wajasiriamali. Danadana soko la Kariakoo na kilio cha wajasiriamali. Hiyo ni habari ukurasa wa 12 kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini saa 72 moto CCM. Saa 72 moto CCM, hatima ya wagombea waliopenya. Kuliwa kichwa hadharani, Nchimbi akesha na timu yake usiku mnene. Wabunge madiwani wabadilishiwa utaratibu wa kujinadi. Lakini huko viti maalum hali tete. Wagombea pressure juu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema saa 72 za moto CCM. Lakini Lissu ashusha kombora tena mahakamani. Lissu ashusha kombora tena mahakamani. Watarajio ya Watanzania ni dira 2050. Matarajio ya dira 2050. Lakini kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua. Kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa ndani ya gazeti lako gazeti la Habari Leo lenye linaandika fisi ajeruhi wananchi wanne Tabora. Fisi ajeruhi wananchi wanne huko Tabora. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini serikali ya onya uuzaji na usambazaji wa dawa bandia. Serikali ya onya uuzaji na usambazaji wa dawa bandia. Lakini BBT yashika kasi. BBT yashika kasi ya jana ugani kiganjani. Vituo kuona kunoa ubunifu wa vijana. Lakini ajira milioni 1.6 kuzalishwa. Bashi alimisha makao makuu Nefra. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. BBT yashika kasi. Lakini miradi ya trilioni 4 kukuza uchumi Mwanza. Miradi ya trilioni 4 kukuza uchumi Mwanza. Lakini bado kuna habari inayosema boti ya bilioni 2 da pwani kumnufaisha wavuvi 2050. Lakini mapato Tanga yafikia trilioni 7 miaka 4 ya Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Majira. Ndani ya gazeti lako la Majira lenye linaanza na habari inayosema Rais Samia kuzindua dira ya taifa ya maendeleo leo. Rais Samia kuzindua dira ya taifa ya maendeleo leo. Lakini serikali ya mwaga neema kwa vikundi vya wavuvi. Serikali ya mwaga neema kwa vikundi vya wavuvi. Lakini yakabidhi boti za uvuvi. Ni utekelezaji mpango unaolenga kuboresha sekta ya uvuvi nchini. Lakini zingine mbioni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini fisi ya jeruhi wanne wamo viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Fisi ya jeruhi wanne wamo viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini INEC ya vitoa wasiwasi vyama vya siasa kuhusu uchaguzi. Na umuhimu wa siku 1000 za maisha ya moto. CTI wapongeza Samia kwa kumkamilisha miradi. Lakini serikali yaja na mkakati wa kuwezesha vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie gazeti lako la Mwanahalisi inaandika ya polepole yaanza kuvuja. Lakini urais wa vuruga uteuzi CCM. Matumaini yote ya wagombea ya salia. Lakini kamati kuu kesho kutwa matumizi yote ya wagombea ya salia wa kamati kuu kesho kutwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Tundu Lissu asimamisha ndani. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo linaandika mchungaji ajinyonga kisa msongo wa mawazo. Lakini Askofu Gwajima aendelea kutapatapa. Askofu Gwajima aendelea kutapatapa. RC Iringa avutiwa na ukusanyaji wa mapato mji wa Mafia. Lakini macho na masikio Dodoma, moshi mweupe ukisubiriwa kwa hamu kesho. Neki kamati kuu kukata mzizi wa fitna. Kamati kuu CCM kushikilia roho za wagombea. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo ukurasa wa mbele.
Lakini Wamachinga gazeti lako linaandika serikali Mwanza yathibitisha uchimbaji wa madini holela. Lakini sekretarieti ya CCM ya kesha kujadili majina ya ubunge na udiwani. Wasambazaji mbolea ya ruzuku waiangukia serikali. Lakini tuangazie gazeti lako la Uelekeo lenye lina habari inayosema sijuti maamuzi magumu, huyo ni Ruto. Lakini Samia kuimarisha kilimo kwa vitendo. Lakini Askofu Gwajima aibuka atangaza kufia CCM. Askofu Gwajima aibuka na atangaza kufia Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye gazeti lako gazeti la Zanzibar Leo lenye linaandika Mwinyi azindua jengo jipya la Zeki. Mwinyi azindua jengo jipya la Zeki. Dr. Samia kuzindua dira ya taifa 2050. Zeko Skada za saini mkataba ufuatiliaji njia ya umeme kidigitali. Lakini bado kuna habari inasema RC Zanzibar kushirikiana na kukuza utalii. RC Zanzibar na Uingereza kushirikiana kukuza utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Gazeti lako la Tanzania Leo lenyewe lina habari inasema serikali wawezesha vijana bilioni 2.5 ufugaji vizimba, RC Mtanda asema. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mwinyi awatunuku Zeki atoa wito kulinda amani, na Rais Samia hapoi sekta ya madini. Huyu ni Rais Samia hapoi sekta ya madini. Lakini dira 2050 uelekeo mpya wa kihistoria. Serikali yapewa kongole mageuzi sekta ya kilimo. Serikali yapewa kongole mageuzi sekta ya kilimo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mtanzania, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Rostam atoa wito uwekezaji vyombo vya habari kisasa. Lakini serikali Mwanza yathibitisha uchimbaji madini holela, na sekretarieti ya CCM ya kesha kujadili majina ya ubunge na udiwani. Wasambaza mbolea za ruzuku waiangukia serikali. Lakini mtiania Kilombero atumia Angels kufanya siasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele. Na tukiachana sasa na kurasa mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye gazeti lako gazeti la Raia, gazeti la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo inaandika Semfuko asaini miwili Simba, lakini Clement Mzize awalulu Misri. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa michezo. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Wamachinga lenye linaandika Simchimba apiga mkwara ligi kuu. Simchimba apiga mkwara ligi kuu. Kamati ya usajili Simba inasajili kimya kimya. Lakini mawakala Misri watua Stars kisa Mzize. Pambano la ngumi la Kibwana Nkane usipime. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kurasa wa michezo. Lakini uelekeo gazeti lako linaandika Simba hakuna mchezaji tuliyepokwa na watani. Au Simba wasema hakuna mchezaji tuliyopokwa na watani. Kampeni ya tofali yalipa Yanga kupima kikosi kipya dhidi Rayon Sport. Lakini Mbokani astaafu soka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini Majira gazeti lako lenyewe linaandika Taifa Stars kutesti mitambo yake CECAFA kuikabili DRC Julai 21. Serikali wasanii bega kwa bega kwenye huzuni. Hilo ni gazeti lako la Majira. Huku gazeti lako la gazeti la Habari Leo linaandika Arajiga atajwa chani. Arajiga atajwa chani, CECAFA kuzipima timu za chani. Lakini Changalawe ageukia ngumi za kulipwa. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika kisa Shabalala, Simba Yanga zaingia vitani, wamo pia Waarabu. Kisa Shabalala, Simba Yanga zaingia vitani, wamo Waarabu. Lakini Mfaransa anika dili la Yanga. Mo Dewji amechafua hali ya hewa. Arajiga Hamdani kuliamsha chani 2024. Lakini jezi ya mkwanja mrefu EPL ndo hizi. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini Zanzibar Leo gazeti lako linaandika Sharif Mwaka Kongwa Lulu ya utamaduni. Lakini Kagere ajiweka sokoni, Mavambo njia panda Simba, Shabalala hajaeleweka. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar leo ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Zanzibar leo ukurasa wa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.